Moja kusema walfajri wa layali, Mwenyezi Mungu anasema masiku ni 10.
وانعشت الليالي الهنية.
Sasa tukisema na sisi tufunge kama walivyofunga Makkatul Mukarram juzi mwezi 8, jana tuwe tuko na Idi kama hivi, ile siku ya 10 tutakuwa tumeipatia wapi? Bila shaka itakuwa haijatimia kwa wao, kwa sababu mwezi ulindama na wao wako mwezi 9 juzi, basi wao watakuwa wametimiza, lakini kwetu sisi hayatatimia. Na hiyo siku ya 10 ndiyo siku ya Idi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala miaka 1444 iliyopita nyuma huko, 1435 sio 44, katika Hijjatul Wadaa alimteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya akamwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Iliposhuka aya hii, masahaba walishangilia wengi, wote takriban wote katika masahaba walishangilia sana, isipokuwa Sayyidina Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu akalia sana. Baada ya kulia sana, Allah katika aya hii anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu nyinyi neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu ndio dini yenu. Sasa Abu Bakar Siddiq alipolia sana, wakamuuliza masahaba, nini kinakuuliza Abu Bakar, unalia nini? Akasema Sayyidina Abu Bakar, ma min shay'in ba'da al-kamali illa an-nuqsan, hicho ndio kinacholiza. Hakuna chochote kitakachotokea baada ya kisha kukamilika kitu isipokuwa kinachofuata ni upungufu. Kitu kikiambiwa hichi kimeshakamilika, basi hakuna ziada huko mbele yake, bali ni upungufu. Sasa kitaanza kupungua baada ya kushakamilika, kilichofuata sasa ni kupungua. Kwa hiyo kilichouliza Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq kuona kwamba dini zimeshakamilika, sasa dini inaendelea kupungua, sasa hakuna ziada itakayotokezea tena. Na hili mabwana wamesema baada ya kusha kukamilika dini ya Uislamu, katika misingi ya dini hakutatakiwa na ziada nyingine yoyote katika misingi ya dini. Katika faraidhi za dini hakutatakiwa na ziada nyingine baada ya kushakamilika, hakutakuwa na ziada nyingine baada ya kushakamilika hiyo dini. Sasa tujiulize tu swali dogo tu. Je, hii ziada ambayo imekuja baada ya globalization kufika utandawazi tuiweke wapi katika dini? Maana kabla ya utandawazi, miaka hiyo ya nyuma, watu walikuwa wakifunga na kufanya ibada zao kwa kutegemea kwa miandamo ya mwezi, lakini vile vile wakitegemea machweo na mawio ya jua, na ndiyo misingi ya kufanyia ibada za Kiislamu. Ibada za Kiislamu zinafanyika kwa tarehe, na tarehe tunaipata kwa miandamo ya miezi. Ibada za Kiislamu zinafanyika kwa saa, na saa zinapatikana kwa macheo na mawio ya jua. Kwa hiyo baada ya kusha kukamilika dini ya Kiislamu, ikawa utaratibu wetu wa kufanya ibada ni kuangalia miandamo ya mwezi. Hakuna mbadala kwamba sasa tushapata TV tuangalie TV, jambo hilo halipo katika sheria, halikubaliki. Utaratibu utabakia kuwa ni ule ule. Dini imeshakamilika na utaratibu utabakia huo katika ibada za Kiislamu. Hakuna utaratibu mwingine mpya ambao unatakiwa uingizwe ndani yake. Na katika jambo ambalo ni bid'a, tena bid'a kubwa sana, ni hili ambalo wameliingiza. Ni bid'a kubwa, ni upotevu, kutuingizia kitu kipya katika dini. Tena sasa cha ajabu, kitu chenyewe kimeingia miaka 30, haifiki tena miaka 30 tangu kiingie kitu hichi. Sasa tunaacha utaratibu wetu ambao ni sahihi kwa kufuata mambo mapya. Hili jambo si sahihi.
Nakumbuka mimi nina umri wangu huu, sisemi Sheikh Abbas pale, tunakatana ndugu. Tumia siku hii ya Idi, neema hii itumie kuonesha mapenzi yako kwa ndugu zako wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamtaingia nyinyi peponi mpaka muwe waumini. Cha kwanza muamini, wala tu'minu hatta tahabu, na hamtakuwa waumini wa kweli mpaka mpendane. Mtume akatuambia ala adullukum ala shay'in idh fa'altumuhu tahabbtum, je, nikwambieni juu ya jambo kama mtalifanya jambo hilo mtapendana? Mtume akasema afshu salamu bainakum, enezeaneni salamu baina yenu, salamu ienee kati yenu, muwe mnasalimiana mara kwa mara baina ya basi jambo hili litakuongezeni mapenzi. Lakini vile vile akasema tazabu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Siku ya leo itumike kuonesha mapenzi yetu kwa wengine. Tukitoka hapa baada ya kusha kwenda kufutari, tuwatembelee ndugu zetu, tuwaunge. Ambao watu wamepuuza siku hizi ni kuunga udugu, na ni amali yenye faida sana na yenye msingi mkubwa katika dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliapa kuiapia rahim koo, akaiambia koo, kwa utukufu wangu na cheo changu, basi naapa kwamba nitamkata atakayekukata na nitamuunga atakayekuunga.
Mashaallah, mashaallah, hiyo ni baada ya swala ya Eid al-Udhiya fi hadha masjid Bamita Chumbuni Zanzibar, leo tarehe 29 mwezi wa 6 2023, mwezi 10 mfunguo 3. Watu wanakipeana mkono wakipongezana, wakikumbatiana kwa furaha na bashasha baada ya kusali swala ya Eid. Mashaallah, hii ndio raha ya Uislamu, hii ndio raha ya umoja, hii ndio raha ya kuwa kusikiliza umoja wa Kiislamu, kuwa pamoja Islam, kushikamana katika ibada. Mashaallah.
Afya yako, sio mazoezi yanatengeneza afya yako. Usije ukajidanganya. Tunao watu wengi ambao wanafanya mazoezi na sasa hivi ni wabovu, wagonjwa. Sasa mimi huuliza ile mazoezi vipi? Asema mazoezi gani? Nakuuliza sasa hivi unakwenda mazoezi, sema siwezi. Sasa huwezi vipi? Ni mtu wa mazoezi. Tufahamiana. Kwa hiyo mazoezi yafanye, lakini na
Sheikh Suleiman akizungumza na vijana kuwahamasisha kuhusu darsa, kuhusu kusoma dini ya Kiislamu.
wa kufanya jambo ni ule muda huu ndio na wewe.
Ndani ya msikiti wa Bamita kila alfajiri kuna darsa zinafanyika hapa kila siku baada ya alfajiri, na vijana hao ndio wanahamasishwa kujiunga na darsa,
Tumefahamiana? Ukishafanikiwa
na siku ya Jumaa Alhamis na Jumapili baada ya magharib. Sheikh Suleiman ni mtu ambaye anapenda sana kusoma, anapenda sana masuala ya ilmu, na hapa msikiti wa Bamita kuna darsa saa 10 baada ya alfajiri kila siku ya vijana, anawafunda na kuwapika vijana.
wale waliopita chuoni wanafaidika na yale walioyapata pale chuoni, hicho hicho kinakuwa chuo. Kwa hiyo na wewe laala Mwenyezi Mungu atakujalia na utakuta tunaendelea kuishi wewe utaishi hivyo, utabadilika, utakuwa mume wa watu wewe, au vipi?
Masha Allah, Mungu amjaze kheri.
Au nani anasema kwamba yeye hawi mume wa watu? Hakuna, kila mtu atakuwa mume wa watu. Lakini ukishakuwa mume wa watu utakuwa baba wa watu. Ukishakuwa baba wa watu utakuja kuwa babu wa watu wewe. Ndio unajiangalia wewe mwenyewe kama mwenyewe. Kwa hiyo jitengeneze, chukua hili fungu la hapo usiliache. Ukiliacha shauri yako utakuja kulijutia baadaye. Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri. Mungu akujalie upendo.
Amin.
Tukija misikitini tuje vizuri, tuwache matamanio machafu. Leo ni siku ya hatari. Usiende kutongoza tongoza watoto wa watu. Unaweza ukajaribu tu akakubali kweli, alafu ikawa mashaka.
Mashaallah, huyo ni Sheikh Suleiman na jopo la vijana akiwahimiza kuhusu kusoma ilmu ya dini ya Kiislamu. Mashaallah, Allah jalie sote tu maulama.